Lakini humu ndani msikilizaji, ninao wasanii wa hapa hapa Kagera, wametokea maeneo fulani hivi ya Mtukura, Bunazi, Kiaka, sana sana ambao utawasikia kwa majina yao, lakini ambaye ni mwenyeji nadhani huo unamsikia sana katika mambo mbalimbali ya maigizo ya hapa na pale, anafahamika sana kama Binam Raji almaarufu kama MUJWAU, Shuka, Corona ina Bouncer. Sasa na leo tunaye katika masafa ya 91.4 live mubashara. Labda nitaanza naye mwenyewe hapa Binam Raj, sana sana ndio hivyo anafahamika katika majina Shuka. Nasema Corona ina bouncer sio mbaya. Bwana Binam, habari za wakati huu?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Naam, karibu sana. Kwanza kwa majina yako yote, unaitwa nani na unatokea wapi kwa ufupi?
Anaitwa Binam Raj aka MUJWAU Original.
Naam, Original
Wengine wananiita Baba Kaija au Masai Mlasenene.
Masai Mrasenene. Labda kwa ufupi, karibu sana katika masafa ya 91.4 Karagwe FM sauti ya wananchi, na imani kwamba ni mara ya kwanza live.
Ndio.
Okay, kilichokuleta ni kitu gani na umekuja na wangapi humu ndani?
Kwanza kabisa mimi nimekuja na bosi wangu.
Naam.
Na yeye ni msanii kitambo kabisa, tena mimi kuruka hewani kwa mambo ya nyimbo na nini na mambo ya kamera mengine, huyu ndiye mdhamini wangu, anaitwa Niga One.
Niga wangu.
Kitambo sana katika mambo ya sanaa haya.
Okay.
Nafikiri nyimbo zake nyingi zishapigwa hapa, kama ile ya ukimwi ya unadawa, umeona.
Okay.
Kwa hiyo leo nimeamua kuja naye hapa kutokana na swala zima la msiba wa rais wetu
Okay.
Magufuli. Imemtachi mpaka yeye nafikia hatua ya kurekodi wimbo na mimi nimeingiza sauti mle, tukaamua kuja hapa kwa ajili ya kuleta wimbo wa maombolezo.
Naam, kwanza pole sana wasanii na imani mmeguswa kwa asilimia fulani hivi, kwa sababu alikuwa mkombozi na mtetezi wa wasanii.
Asante. Ni kweli kabisa.
Katika upande wako umelionaje hili?
Kusema ukweli, kwa upande wangu mimi nimeguswa.
Okay.
Nimeguswa tena si polepole, si kawaida. Kwa sababu mimi sina jinsi ya kuelezea kwa kweli, mpaka nafikia hatua ya kutoka kule mbali nikaja hapa. Aise, nimeguswa ndugu yangu.
Okay. Huu wimbo huu ambao tunaotambulisha kwa sasa ni wimbo wa majonzi kweli, sio mchezo kama ulivyosema, lakini tungependa kujua kwamba ameshirikiana wangapi humu ndani humu na studio gani ambayo imeifanya.
Huu wimbo ni wimbo ameimba Niga One, amenishirikisha mimi ambaye ni MUJWAU aka Binam Raj, na studio tumetumia One Record
Okay.
ambayo inapatikana Mtukula pale.
Okay.
Ni studio ambayo inafanya vizuri kwa sasa katika mkoa wa Kagera. Ni studio kwa kweli ambayo inafanya vizuri, ina producer wazuri wa Kiganda, na producer mmoja anaitwa Killer Beats ndo anatufanyia hivyo vitu.
Yes. Asante sana Binam. Sana sana msikilizaji atajua mengi kwako, maana tunajua tumekuja katika hali mbaya, hali ya kimajonzi majonzi, lakini kuna full story ambayo utaelezea msikilizaji. Kumbuka we una vipaji mbalimbali, sio mziki tu.
Ni kweli.
Labda kwanza asogee na mwenyewe huyu ambaye ni boss ambaye umeshirikiana naye kidogo, na mwenyewe atuelezee mawili matatu, alikuwa na idea gani hadi kufikia hapa.
Sawa sawa kabisa.
Karibu sana boss.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii na pia nashukuru kwa kunipokea katika mjengo wenu.
Asante sana. Karibu. Unaitwa nani majina yako ya kufahamu msikilizaji?
Asante sana. Mimi naitwa Swaibu Rashid Ali aka Niga One. Zamani walikuwa wananiita Niga from Shamba. Lakini kwa sasa ndo naenda kwa staili hiyo, Niga One.
Okay. Imekuwaje wewe ukaja na idea hii? Maana tunajua kwamba kifo kimetangazwa jana hiyo saa 5 za usiku, mnamaanisha kwamba mmelala studio mnatengeneza hii kitu?
Ni kweli kabisa. Kwanza kabisa huyu ndugu aliyetutoka au rais wetu wa nchi, mimi kwanza binafsi nilikuwa na mapenzi different kabisa, yani mapenzi ya kutoka moyoni juu yake, na nimekuwa nikihamasika kufanya mziki kwa sababu zake nyingi, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kutetea wanyonge, amekuwa mtu wa kubeba wa Afrika. Yani moja kwa moja niseme kwamba huyu alikuwa ni shujaa wa Afrika kama mpaka hivi sasa inavyotambulika. Alikuwa ni mtu mwenye maono, mtu mwenye kutafuta manufaa ya Afrika kwa ujumla. So yani ilinitachi hii taarifa kweli, nilipata kama saa 5 usiku nikiwa maeneo, lakini kulingana na kitu kilichotokea pale nilipata mshtuko. Kwa hiyo moja kwa moja sikuwa na jinsi nyingine isipokuwa niliona niingie studio tu niweze kufanya mziki, na mziki ni kwa ajili ya maombolezo ya huyu mpendwa wetu, baba yetu, mtetezi wetu ambaye kwa hivi sasa tutabaki tu kumsikia kwenye historia, lakini tumepoteza.
Yeah. Tumepoteza.
Tumepoteza.
Tunajua kwamba usanii ni kazi na ni kazi kama kazi nyingine.
Yes.
Idea gani ambayo mmeona muipate faster? Maana tunajua kwamba msiba umetokea hiyo jana hiyo, ndio umetangazwa rasmi moja kwa moja. Yaani ile kuchakata kwamba nije na verse gani hivi ni utata gani ambao umeupata au umeona ni kawaida kwa umeshazoea?
Ni kitu kigumu kidogo, lakini ni simple kwa mtu ambaye anajua kazi yake, kwa sababu wanasema mbwa muwindaji hawezi kupata shida anapokuwa porini. So kama mimi ni msanii, kama mimi ni mwanamuziki, naendana na matukio. Nikiona tukio likinigusa, najua nitafanya nini ili niweze kuwakilisha ujumbe kwa jamii.
Okay.
Ndio maana ya kuwa msanii.
Okay.
So sisi ambaye tunajua kwamba labda ni vyoo vya jamii, unakuwa flexible. Unaona kwamba hiki kitu kimekaa hivi, na hapo hapo unaanza kufikiria kwamba nitakisimamisha vipi nifikishe ujumbe kwa wenzangu au wale wanaotaka kupata ujumbe huo.
Okay.
Yes sir.
Naam, msikilizaji, ningetamani kwanza tusikie wimbo ambao wameuleta hawa. Unaenda kwa jina gani?
Huu wimbo unaenda kwa jina la Tumuombe, yani tumuombe.
Tumuombee.
Yes sir.
Lugha gani zimetumika humu ndani?
Humo kumetumika lugha za Kibantu, yani naweza nikasema lugha za nyumbani.
Bantu Bantu. Okay.
Kuna lugha ya Kiganda, kuna lugha ya Kihaya, pia kuna lugha mama, lugha ya Kiswahili ambayo na mzee mwenyewe alikuwa anahamasisha kwa hivi sasa itumike mpaka mahakamani.
Okay.
Yani iwe lugha ya kufanya Watanzania mpaka Waafrika wote tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo tumetumia hizo lugha, lakini imetumika sana lugha ya Kiswahili.
Okay, sawa.
Yeah.
Hebu tusikie wimbo huo, tukirudi nadhani tutaendelea mambo mengine ambayo tumeandaa siku ya leo. Naam.
Tuombe, tuombe. Maradhi au wafe ajali, mradi wote tuko safari, jikaze basi mfute machozi, tuombe apumzike salama. Kila kunapokucha maisha yanabadilika, lakini rafiki zetu wanazidi kututoka. Buli lunaku olukya kugambye obulamu bukyuka, naye nga mikwano gyaffe beyongera kugenda. Tuombe, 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 tuombe wapumzike salama. Tuombe, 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 tuwaombe wapumzike salama.
Tubashabire bawumule mirembe mbali baikugyokwo bawumule mirembe.
Moyo wangu umeumia, mpendwa wetu umetuacha.
Nigawani uleka kulira kwenda kwa Mukama byona.
Moyo wangu umeumia, mpendwa wetu umetuacha.
Nigawani uleka kulira kwenda kwa Mukama byona.
Leba Bukoba yona mbalira, Kagera yona bona mbalira, Tanzania bona mbalira, bona mbalira, Muleba yona bona mbalira, bona mbalira, Tanzania bona mbalira, bona mbalira. Ah, ah, ai, ah, ah, ai, ah, ah, ai, ah, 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 ah. Ah, ah, ai, Ametoweka duniani, tumuombe apumzike salama hapo atapofikia, apumzike salama, tumuombe apumzike salama hapo atapofikia, apumzike salama. Masela tulikuwa masikani, lakini hatuko na plani, ripoti katoka mtaani, Magu ametoweka duniani, tumuombe apumzike salama hapo atapofikia, apumzike salama, tumuombe apumzike salama hapo atapofikia, apumzike salama. Moyo wangu umeumia, mpendwa wetu umetuacha.
Nigawani uleka kulira kwenda kwa Mukama byona.
Moyo wangu umeumia, mpendwa wetu umetuacha.
Nigawani uleka kulira kwenda kwa Mukama byona.
Leba Bukoba yona mbalira, Kagera yona bona mbalira, Tanzania bona mbalira, bona mbalira, Muleba yona bona mbalira, bona mbalira, Tanzania bona mbalira, bona mbalira.
Tubashabire bawumule mirembe bali bayikugyokwo bawumule mirembe.
Tubashabire, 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 mbali baikugyoko bawumule mirembe, bali baikugyoko bawumule mirembe, bali baikugyoko bawumule mirembe. Yanabadilika, yanabadilika, rafiki zetu wanazidi kututoka,
Aya bana, ndio hicho kibao ambao wakiandaa wasanii kutoka Mtukura. Hebu kwanza kabla hatujasonga mbele, binamu, una lipi la kuzungumza juu ya wimbo ambao umeutoa?
Naam. Huu wa maombolezo.
Yeah.
Huu wa maombolezo ni kitu ambacho hakijachukua hata muda kufikiria, kwa sababu kutokana na mapenzi ambayo tulikuwa nayo kwa huyu mzee. Alikuwa na mapenzi na sisi, na sisi tulikuwa tuna mapenzi na yeye, na haijachukua muda. Muda ule ule nilikuwa studio kwa huyu bwana mkubwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, lakini tukapata taarifa mida ya saa 5:30 za usiku.
Okay.
Pale pale bwana mkubwa akasema, bwana, ili ni pigo, bora yote tuyaache tuweze kutoa kitu kwa ajili ya msiba wa huyu mzee.
Maana mimi nakumbuka tulikuwa tumetoka kuongea mimi na wewe hapa. Ilikuwa mida ya saa 5 kasoro, saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 5 kasoro za usiku.
Saa 5 kasoro. Tutamaliza kuongea hivi, mambo ndo yakawa hivyo. Kwa ufupi, pole sana.
Ni kweli. Kwa kweli tushapoa.
Poa sana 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 wasanii, nadhani mmeguswa katika hili. Labda binamu, tunajua kwamba wewe ni mwigizaji mzuri sana. Mimi nakumbuka umeigiza kitu ambacho kilikuwa kinafahamika sana hapa, kilikuwa kinaguswa kwamba titwakugia kureba Magufuli swini na nini na nini na nini. Unakumbuka eh?
Nakumbuka sana. Sasa mimi si ndo nilikitengeneza.
Hebu
Vitu ni vingi sana. Sema wewe hicho ndo kilikutachi.
wakumbushie wasikilizaji.
Iwe nani ngamba nti ntyalwa ine motoka endandanda neshage yange wakwizira ombuga okwata kibugiso tugya Radio Karagwe tugya kutangaliza abanyakyaro abanyansi bona kwa Magufuli twafwerwa Abatanzania twafwerwa bojo twafwerwa mazima twakugira Radio Karagwe nja kutangaliza abanyansi ndi MUJWAU ndi MUJWAU ndi MUJWAU ego inya MUJWAU binam Raji oije oije
Kushanganka.
Onshanga akibaho kiandikireho kyonka alimo rujungu akiandikireho Kayanga Kayanga oije oije akona kuta kugya Radio Karagwe.
beyongera kugenda